Kwa majina yangu naitwa Jackson Gideon Kiswaga, mbunge wa jimbo la Kalenga, mkoa wa Iringa. Leo ndio tumehitimisha kupitisha budget na bunge limefungwa rasmi. Sasa tunakwenda majimboni kwenda kuwaelezea wananchi kile ambacho nini serikali imefanya. Kwanza nianze kwa kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa utashi wake wa kisiasa wa kufanya mabadiliko makubwa katika nchi hii, hasa katika sekta ya kilimo. Bajeti hii imekuwa ni bajeti kubwa ya mfano na imeonyesha nia ya dhati kabisa ya rais wetu ya kutaka kubadilisha kilimo cha Tanzania. Tumekuwa na bajeti, kwa mfano bajeti iliyopita ilikuwa bilioni 294, lakini sasa ametupa bajeti ya milioni 900, milioni 754. Kwa kweli ni samani milioni 954 ambalo ni ongezeko kubwa mno kwenye bajeti. Kwa hiyo bajeti hii itakwenda kubadilisha sana kilimo cha Tanzania. Kama unavyoona kwamba mwongozo ni kwamba twende tukatengeneze kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo tunakwenda kutengeneza mabwawa na kutengeneza mifumo ya umwagiliaji katika maeneo mbalimbali ya nchi. Kwa hiyo kilimo chetu kitakwenda kukua, lakini kutengeneza kilimo biashara. Lakini pia bajeti hii imeongezeka sana upande wa miundombinu. Hata sisi mkoa wa Iringa na jimbo langu la Kalenga tunakwenda kufaidika. Tumekuwa na kilio cha muda mrefu cha barabara inayokwenda Ruaha National Park, na sasa rais ametutafutia fedha ambapo tutakwenda kujenga barabara hiyo, lakini pia tutakwenda kujenga barabara inayotoka Iringa kwenda Kilolo, inapita katika jimbo la Kalenga na yote inakwenda kujengwa Kalami. Lakini pia tutakwenda kujenga barabara nyingine inayotoka Wenda kuelekea kata ya Mgama kupita kata ya Mgungwe. Yote hayo ni mapinduzi makubwa kwenye miundombinu. Lakini pia hata kwenye maji tuna miradi mbalimbali ambayo inakwenda kutengenezwa kwenye jimbo langu la Kalenga, lakini sasa tumesha saini mikataba miwili. Tuna mkataba ambao tunakwenda kuweka maji katika kata ya Mgungwe, tunakwenda kuweka maji katika kata ya Magulilwa, lakini pia tunakwenda kuweka maji katika kata ya Lumuli. Mradi ulikuwa umesimama kwa muda mrefu, lakini sasa tumesha saini mikataba, wakandarasi wako site, kazi inaendelea. Lakini pia kwenye upande wa afya, na sisi jimbo la Kalenga tumekumbukwa katika bajeti hii, tumepewa fedha jumla ya milioni 500 kwenda kujenga kituo cha afya katika kata ya Kiwele, lakini tumepewa milioni 470 ambapo ujenzi wa shule katika kata ya Ruhota inaendelea. Lakini pia bajeti hii ambayo tumekwenda kumalizia, kulikuwa kuna fedha ya mkopo ambao mama aliipata kwa ajili ya Uviko, na mimi katika jimbo la Kalenga nimepata kama bilioni 1 ambayo imetupa madarasa 50 ambayo yalishakamilika. Kwa hiyo nimshukuru sana mama yetu rais wa nchi hii Samia Suluhu Hassan kwa mambo makubwa ambayo amefanya kwenye mkoa wangu wa Iringa na taifa zima la Tanzania. Lakini pia ambacho kikubwa nakiona kwenye elimu, bajeti hii pia tumepewa fedha kwa ajili ya kulipia watoto karibu bilioni 8 zinakwenda kutoa elimu bure katika kidato cha 5 na cha 6. Yote hayo ni mapinduzi makubwa ili Watanzania wengi wapate kujitambua, wasome, waweze kulisimamia taifa lao na kuendesha uchumi wao. Kwa hiyo ni bajeti nzuri na mimi naifurahia, na Watanzania wakae mkao wa kuchangamka, kwa sababu watakwenda kuona mapinduzi makubwa katika uchumi, katika sekta za uzalishaji. Lakini pia hata kwenye upande wa mifugo, bajeti imekuwa kubwa, tumeongezewa karibu bilioni 200 ukilinganisha na bajeti ya mwaka jana. Na katika eneo la mifugo tunakwenda kupima maeneo ya ufugaji, lakini kwenda kuchimba mabwawa katika maeneo mbalimbali ambapo mifugo yetu itakwenda kunyeshwa huko. Hiyo nayo ni mapinduzi makubwa. Lakini kwenye upande wa afya tunakwenda kumalizia maboma mbalimbali ambao wananchi walijitolea kuyajenga, lakini sasa tunakwenda kuyamalizia. Kwa hiyo kwa kweli ni bajeti nzuri na Watanzania wenzangu waifurahie. Tutakwenda kupata ruzuku pia kwenye mbolea. Wameweka kiasi cha bilioni 150 ambayo itakwenda kutoa ruzuku kwenye mbolea. Lakini pia nipende kutumia fursa hii kuwasisitiza Watanzania wenzangu na wananchi wangu wa jimbo la Kalenga, tarehe 23 ya mwezi wa 8 wajitokeze kwa wingi kwenda kuhesabiwa wote, kwa sababu hii itakwenda kusaidia. Kwa mfano kama jimbo tumekuwa na budget za mfuko wa jimbo, lakini hizi zimekuwa za zaidi ya miaka 10. Wanategemea ile idadi ya watu miaka 10 iliyopita, lakini kama tukikubali kuhesabiwa, najua hata ule mfuko wa jimbo utakwenda kuongezwa, lakini pia hata mipango ya maendeleo.
Kwenye upande wa afya, kwenye upande wa maji, kwenye upande wa umeme pia tutakwenda kuongezewa budget na kuweka mipango vizuri namna wananchi tunaweza kuwahudumia. Kwa hiyo naomba wajitokeze na mimi nitakuja kuhamasisha, ingawa kwa sasa ninakwenda jeshini kwa siku kama 40, nitakuwa Makutupora, nitakavyorejea nitakwenda kuzunguka jimboni ili niweze kuhamasisha wananchi wa Kalenga tujitokeze kwa wingi kuhesabiwa. Lakini niongeze tu jambo lingine, mwaka huu tuko kwenye uchaguzi wa chama. Kwanza niwatakie kila heri wana CCM wenzangu waliogombea katika nafasi mbalimbali. Tumemaliza kwenye matawi, sasa tunaingia kwenye kata. Niwatakie kila heri, niwaombee kampeni ambazo hazina hila, hazina majungu. Yule ambaye anastahili, ambaye anaweza kukiendeleza chama na serikali yetu, hao wananchi wawachague, waangalie watu wenye nia thabiti ya kuweza kukitumikia chama. Kwa hiyo machache niwatakie kila la heri, tutaonana nitakapokuwa bungeni jimboni. Asante sana.